Ulimwengu utakufanya uthibitishe hilo.
Na kuna siku moja ulimwengu huu unaowaambia unamwamini Mungu.
Yes, sir. Yes, sir.
Nabii analo hili, na ndio ilikuwa na niwe na ujumbe Mungu akaubadilishe Ijumaa jioni. Ndio ilikuwa niulete ujumbe. Mungu akaubadilishe Ijumaa jioni, akaniambia hapana.
Amen.
Andika ujumbe huu na huu ndio nautaka mimi.
Amen.
Branham mwenyewe itabidi aje ahubiri miaka ajue hubiri ujumbe kuthibitisha kwa ulimwengu.
Amen.
Na wewe na mimi, huu ulimwengu tuliohubiria, kuna siku tutakuja kuthibitishia huu ulimwengu kwamba kitu hiki tulichokuwa tunakisema ni kweli ama si kweli.
Amen.
Amen.
Be careful. Uwe mwangalifu unaponena, uwe mwangalifu nyumbani, uwe mwangalifu unapotamka.
Uwe makini. Amen.
Kuna siku utawajibika.
Amen.
Kuna siku utakuwa mhubiri, hutaamini.
Amina.
Satan is gone, do it.
Shetani atakwenda kufanya jambo hilo.
And it coming to time where his nation
Na unakuja wakati ambapo wale waigizaji
carnally think is gonna discount from the really true body of Christ.
Hey, oh my, thank you Lord. Wale yale majitu ya kiakili watakwenda kukatwa au kuchongwa kutoka kwenye ule mwili wa Kristo.
Yaani kitu Mungu anachoenda kufanya, yale majitu ya kiakili sasa hivi. Yule mwana anaupanga sasa.
Amen.
Mathayo, Injili ya Yohana 15. Tawi lisilozaa,
Kata.
tawi lisilozaa uzai kama atatupa wapi? Injili ya Yohana 15 inaenda kutimia.
Kwenye moto.
Na mwenye kukata ni yeye.
Amen.
Huyo hapo. Sio mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Be careful, brother.
Uwe makini ndugu. Hallelujah. Thank you Lord.
Angalia mwenye huo panga haangalii umehudhurie bado umekaa kwenye mzabibu muda gani. Anaangalia kama ufanyi kazi huzai.
Amen.
Ufanyi kazi huzai. So to go.
Praise the Lord.
Inatisha.
Sasa songa mbele.
Inauma. Niko 29. Yaani inatisha, inauma.
Amen.
Ni chungu.
Amen.
Yaani ni chungu. Kwa mtu aliyetembea na Yesu kama Yuda. Alafu ameshahesabiwa haki. Anangoja hapa Pentecost. Alafu anakatwa njiani. Inatia uchungu. Oh Lord. Inatia uchungu sana.
Amen.
You are anointed tonight.
Umetiwa mafuta usiku wa leo.
You anointed Messiah of the last days to shine forth the resurrection of Jesus Christ.
Ninyi ni watu wa mafuta, ni Masihi watiwa mafuta kwa ajili ya siku za mwisho kuangaza nguvu za ufufuo wa Yesu Kristo.
Hiyo ni kweli Bwana.
This is true.
Hii ni kweli.
Brother Branham preached the message, the light shine.
Razi, inuka uangaze.
Alihubiri ujumbe lazima uinuke ufanye nini?
Uangaze.
Uangaze. Tumetiwa mafuta, tunapaswa tuangaze. Jamani, say amen.
Amina Bwana.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Oh, shalom, shalom, greater works.
Angaza, angaza, shalom, shalom.
Let there be a light.
Kazi kuu.
And there was light.
Hebu na kuwe na nuru.
There is the same God here tonight.
Hebu hapo nuru inakuja. Hebu Mungu ile ile siku ya leo.
My Father works hard and he work.
Baba yangu anafanya kazi na mimi nafanya kazi pia.
We are gonna have the prayer line.
Takwenda kwa maombi.
Baba yangu anafanya nini?
Kazi.
Na mimi nafanya kazi.
Amen.
St. John chapter 5 verse 19.
Yohana 5:19.
Mwana baba anafanya kazi na mwana anafanya kazi. Na mimi nafanya kazi. Na wewe unafanya kazi.
Kazi.
Ni kweli?
Amen.
Roho yako inaweza ikasema amina pamoja na mimi?
Praise the Lord.
Kama ilikuwa inasema amina, bwana umebaki kwenye kiti hata uruku shangilie shangilie.
Oh, thank you Lord.
Glory!
Maana anayefanya kazi anapoguswa, anapoambiwa pole mfanya kazi mwema, asema umesema neno la kunifurahisha hata na njaa niliyokuwa nayo sisikii tena nini.
Ja.
Kama nimefanya kazi njema, nakushukuru sana.
Amen.
Nilikuwa na mvuta bangi moja alikuwa amekaa kwangu, kishavuta majani yake. Ananiambia, mchungaji, nimefanya kazi. Naambia sasa usipomjibu sawa sawa na hilo pepo alionalo mnakosana. Namwambia sasa umefanya kazi nzuri. Anasema
Allah.
kama mchungaji anafurahi nimefanya kazi, basi kazi yangu inaonekana. Yaani anacheza hivi mpaka anarudi hivi.
Ananyanyuka chini anacheza. Mwasha angekwepa hapa ungefurahia ninachokwambia. Lakini hamna kitu chochote alichofanya nini?
Fanya.
Kwa hiyo unaweza kukutana na Elia na Caleb akakupeti umefanya kazi. Lakini Mungu hata kupeti umefanya nini?
Kazi.
Mungu anasema kama ninavyosema.
Amen.
Roho yako kama ni yake, moyo wako kama ni wake, yeye ndiye mwombezi ndani.
Hallelujah. Amen.
Anapofanya kazi na unafanya kazi, akitia alama na unafuata.
Kazi vile vile. Amina.
Wengine hawajui alama imewekwa wapi na hawajaona roho akiweka nini alama, na hawajui hicho kitu, lakini wanasema wanaamini ujumbe.
Amina. Amen. Praise the Lord. Amen.
No, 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 brother.
La la ndugu.
Hao ni church member hawa.
Washirika wa kanisa.
My father works. Nilikuwa nimesoma hapa.
Baba yangu anafanya kazi na mimi pia nafanya kazi vile vile.
You believe on me.
Je, mwamini mimi?
The work that I do shall you do also.
Yeye aniamini mimi kazi nifanyazo naye atafanya pia.
This is Bible.
Hii ni Biblia.
Na nimesoma mahali hapo.
Haleluya.
Ni kweli au sio kweli?
Ni kweli si kweli?
Nisemesoma mahali hapo. Yeye aniaminie mimi kazi nizifanyazo naye atazifanya nini?
Haya pia.
Naomba ninukuu mahali pamoja hapo kwa nabii hapa hapa.
Amen.
Tuweze kukimbia. Wangapi wanataka kukimbia? Eh?
Kabisa.
Amen.
Wangapi wanataka kukimbia?
Praise the Lord.
Leo ni siku ya Bwana.
Amen.
Hata kama tutakaa siku tatu. Pesa Mungu anajua. Mke anayeumwa Mungu anajua. Watoto wakweje Mungu anajua.
Amina.
Amina.
Kijiji kweje Mungu anajua. Si tuliambiwa tuombe mapenzi yake yatimizwe?
Amen.
Amen.
Si tuliambiwa tuombe hivyo.
Amina.
Mapenzi yake afanye nini?
Atimize.
Sasa nataka kuendelea katika elimu juu ya pepo katika miliki ya kimwili.
Amen.
Yaani kwa watu wa kimwili kabisa. Wale mapepo ya mwili ya kimwili. Jina la Bwana libarikiwe. Brother Branham said, the real armor of God is by faith.
Bwana anasema silaha zote za Mungu ni kwa imani.
We haven't got one natural things this world.
Hatuna hata kitu kimoja chenye asili ya ulimwengu huu.
Everything of our Christian church is the first act.
Kila kitu cha kanisa la Kikristo ni tendo la imani.
Look at the armor of God: love, joy, peace, long suffering, goodness, meekness, gentleness, patience. Is that right?
Ziangalie silaha za Mungu: upendo, furaha, amani, saburi, wema, upole, utu wema, uvumilivu. Hiyo ni kweli?
This is the correct.
Hiyo ni kitu ni kweli.
The first,
Cha kwanza, upendo.
love. Love one another.
Pendaneni moja kwa mwingine.
Forgiveness one another.
Sameheaneni moja kwa mwingine.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Kuto kumsema mwingine mabaya.
Amen.
Kuto kumsema mwingine.
Mabaya.
Baya.
Kimkuta mke anamsema mume mabaya, ina maana na mume mwingine.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm. Na Bwana.
That's right.
Kumbe.
Kukuta mume anamsema mke mabaya.
Mm-hmm.
Sijasikia. Ukimkuta mume anamsema mke kwa wazazi wake, kwa ndugu zake, kwa marafiki zake, ana dogo dogo.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Hallelujah.
Hapo hakuna nini?
Amina.
Love one.
Bwana nalo pendaneni moja kwa mwingine.
Upendo mstiri wingi wa nini?
Wa dhambi.
Hivi Kristo alituona tunafaa?
La.
Sema tu ule kweli.
La la.
Tulikuwa tunafaa?
Amen.
Sema Kristo alipokuja kwako ulikuwa unafaa?
Amen.
Lini alishasema wewe uko hivi na hivi?
Hapana.
Upendo wake umefunika, hakuoni una dhambi ye.
Yote.
Alikukuta una masagamba. Hivi unavyo tunavyohubiri yale masagamba na nini? Ni dhambi. Akaenda akanunua jiwe la gumegume. Akanunua ile dadangu anapenda kuniambia nilete Kristo. Akanunua, akisugua pakileta shida na wapaka nini? Kristo.
Zaidi.
Kwa hiyo naye alisugua dhambi zote. Griselini ya Bwana Yesu ni roho nini?
Takatifu.
Amen.
Anauisha.
Amen.
Yaani akikuona akuone hata mwenye makucha. Akikuona akuone hata ulikuwa unasema vibaya.
Wonderful.
Amekusafisha msafi. Mweupe, mweupe tu.
Ndio.
Ndio mweupe.
Nyeupe.
Ukiniosha nitakuwa safi.
Nitakuwa safi.
Bwana nataka kutakaswa sana.
Nitakaswa sana.
La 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 la.
Njoo inuka.
Ya baba.
Amen.
Amen.
Ile ni mwanamke hata sinywi chai yake.
Yeah.
Akasema ili ni mwanamume hivi.
Oh.
Sijui kama ulikuwepo.
Hallelujah. Amen.
Bibi anashangaa wale wa siku hizi anatamani awashika wafinye.
Oh.
Yuko Mungu anawafinya bibi usijali.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 2, joy.
Furaha.
Unakuwa na furaha kumwona ndugu.
Amen.
Unakuwa na furaha kumwona nani? Siku hizi kumwona ndugu anasema this is danger. Kumwona dada.
Hatari.
Kazi ya baba ya shetani.
Ibilisi.
Kazi ya baba ya shetani. Peace.
Amani.
Kwa yeye anamwona ndugu na amani. Naye anakuwa na amani na nani?
Na wewe.
Siku hizi hakuna kitu kinachoitwa nini? Na Yesu akasema amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Amani ya kiungu ni nyingine. Na ukienda nyumba ya amani unashiba amani. Ukienda nyumba yenye matatizo, sijasikia vizuri Caleb, nyumba yenye matatizo utashiba nini?
Matatizo.
Je, kazi yetu ndio tulioitiwa hiyo? Au ni kazi ya yule jamaa? Long suffering,
Saburi.
Nakuwa na saburi. Sio kiherehere, ai najua. Goodness,
Wema.
Wewe unakaa kwa ndugu mema. Meekness,
Upole.
Hakuna haja cha upole, unakaa kwa mbele ya ndugu kwa upole. Ni kweli au sio kweli? Mnasoma katikati ya mstari lakini gentleness,
Haleluya. Utu wema.
Patience,
Uvumilivu.
Hatuna uvumilivu hata tunaponena juu ya ndugu na ndugu.
Yeah.
Kuna kabisa. Je, ni kazi yetu? Hizi ndio silaha za mbingu hizi. Hizi ndio vita vyetu leo. Wale watoto walipoimba, shetani akija kwa ile kanyaga.
Kanyaga. Amen. Hallelujah.
Ilionekana si ya kuvutia, lakini kama walichukulia nukuu zangu watoto.
Amen.
Amen.
Hizi ndio silaha za kumuua adui.
Praise God. Amina.
Kwa hiyo ukienda kwa asiye kupenda, wewe mpende.
Yeah.
Kikaa na asiye na uvumilivu, wewe kuwa mwenye nini? Uvumilivu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Okay, everything is supernatural, nothing natural.
Kila kitu ni cha kimbinguni, hakuna cha kawaida.
So we don't look the things natural.
Hey, kwa hiyo hatuangalii mambo ya kawaida.
Kwa hiyo tulivyo navyo ni vya kiungu, na hivi vya kiungu ndivyo tunavyofanya navyo nini?
Kazi.
Na hiki ndio kimeshinda hiyo mitumbwi inayobeba watu huko, mitumbwi 1250.
Amen.
Hii ndio kimewashinda, lakini bibi harusi yeye ndiye mwenye mtumbwi wenye kubeba hivi.
Yes, sir.
Because we are operating supernatural.
Kwa sababu tunatenda kazi kimbinguni.
Yes. Na watu wa kimbinguni ndio wanaofanya kazi na mambo ya kimbinguni. Sawa jamani?
Amen.
And the only way we can base it
Ni jinsi tu tunavyoweza kuliwekea msingi Imani.
is faith. Is one what God said was the truth.
Ndiyo Mungu alisema ilikuwa kweli.
And look at the unseen.
Nasi tunaangalia yasiyoonekana.
Si tunaangalia yanayosifanya nini? Huyu kafanya. Jamani, yule kafanya nini?
Fanya.
Yule pale kafanya nini?
Fanya.
Sisi hatuko kuangalia yule kafanya. Nimeshawapa majibu. Kila mmoja anafanya kazi ya nani? Ya baba yake.
Amen.
Hata wakati wa utoaji wa sadaka pale Edeni, Kaini alitoa sadaka kulingana na kazi ya baba yake, na Habili alitoa sadaka kulingana na kazi ya nani?
Ah.
Baba yake.
Mungu akapokea dhabihu ya Habili kwa sababu ile ilikuwa kwenye mapenzi yake. Habili, Mungu alipokea ile kazi ya Habili kulingana na ilikuwa ni mapenzi yake, lakini ya Kaini hakupokea kwa sababu haikuwa mapenzi yake, si ndio jamani?
Amen.
Okay, naenda but the finishing tekne nani?
Keyboard comes play, play slow. Okay. And we call these things which were not
Na tunaangalia tunaita mambo ambayo hayapo
as though they were, like Abraham did, and go it.
kama kwamba yapo, kama vile alivyofanya Ibrahimu na alipanda.
I mean, Abraham called these things which are not
Amina. Ibrahimu aliita vitu hivi ambavyo havikuwepo
like God did, as though they were.
kama Mungu alivyofanya, kama kwamba vilikuwepo,
Being 100 years old, staggered not the promise of God without unbelief.
akiwa na umri wa miaka 100. Oh, thank you Lord. Hakusitasita katika ahadi ya Mungu kwa kutokuamini.
Na kama ni mzao wa Ibrahimu, ili usio Mungu, Ibrahimu hakusita kwenye ahadi ya Mungu hata hii.
Moja.
Leo kuna watu wa message, ukitaja huduma tano ana sita. Ni kweli au sio kweli? Hatuko nao jamani. Ukisema huduma tano zitamkamilisha bibi harusi, anafanya nini? Ukisema there are something about New York City, anafanya nini?
Na sita.
Ukisema kama si the river au nani ngurumo saba zitamwandaa bibi harusi kumpa imani ya kunyakuliwa, wanafanya nini?
Sita.
Hatuko nao.
Hapo.
Hiyo imani yao imekufa.
Amen.
Hiyo imani imefanya nini?
Imekufa.
Haina matendo na haizai.
Amina.
Lakini imani siku zote inafanya nini?
Inazaa.
Inazaa. Ni mti wenye kuzaa. Imani ilizaa faith, birth, future,
Imani nguvu,
knowledge, temperance, patience, godliness, brother love, and so forth and keep on.
maarifa, kiasi, sababu utauwa. Kiasi, saburi na utauwa na kupendana ndugu.
Haleluya!
Funiko.
Imani inafanya nini?
Inazaa.
Inazaa. Na kama una imani ndani yako inafanya nini?
Inazaa.
Na hiyo imani ambayo izai imefanya nini? Imani ina matendo, imani ina matunda.
Amen.
Imani ina matendo alafu ina manini? Ina matunda.
Matunda.
Na sasa watu ulimwengu tunaoishi nao wanasema wana imani alafu wana matendo. Matendo hayaonekani, matunda hayajulikani.
Amen.
Jamaa ibarikiwe. Kila mtu hutambuliwa kwa matunda yake. Ni kweli au sio kweli? Kwenda kwenye parachichi utakuta nini? Kwenda kwenye embe utakuta nini? Kwenda kwenye mwiba utakuta nini? Michongoma. Kwa hiyo kuna watu miiba kutoboa. Kila mti una matunda yake.
Yes, sir. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Nanyi ni mti uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda kwa wakati wake, wala jani lake halifanyi nini? Na Mkristo ni Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza, heri mti ule uliopandwa katikati ya maji, usiopuputisha tunda lake. Na sisi tumepandishwa kwenye mti wa kwenye maji, na maji hayo ni neno. Haleluya!
Amen.
Na tunazaa matunda kwa wakati wake, na jani letu halijawahi nyauka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu na wabariki jamani.
Oh my, thank you Lord.
Mungu na wabariki sana
Hallelujah.
jamani, Mungu awabariki sana. Leo umepata ufunuo wa kumjua kazi anayefanya kazi ya Mungu. Wangapi wameelewa anafanya kazi ya Mungu?
Amen.
Wangapi wanaelewa anafanya kazi ya shetani? Naamini kama mguu wako ulikuwa unafanya kazi kwa shetani, kutoka leo utawaambia sitaki nikutumikie. Hii ni yubile imelia, hii ni tarumbeta imelia.
Hallelujah.
Mtazame shetani kwa ukali usoni na kumwambia nimesikia yubile, sikutumikii tena, sikutumikii, sikutumikii, ninaenda kumtumikia Mungu wangu.
Yes, sir. Tena. Tena. Tena.
God is not dead, is alive.
Mungu hajafa. Anaishi.